Hatukustahiki sisi kuondoka sare. Unajua sisi tumescore goli mbili, lakini hatujui refari lile goli la pili kwa nini amelikataa. Lakini ni kimsingi mechi ilikuwa nzuri zaidi, na wapongeza zaidi na vijana wangu wamepambana hadi tumesawazisha goli kwenye mechi muhimu. Goli moja ndo yani hivyo nalizungumzia zaidi kwa refari, hatuelewi kama ilikuwa ni offside, hatuelewi kama mtu alisukuma au sijui alihisi vipi, yani kiukweli. Yani ndio maana nimeongea mwanzo, sitaki niongee mengi yani leo.
Yanga walikuwa wapi sana ambapo wewe umeona kwamba hii ni sehemu ya kufanyia kazi?
Yanga walikwama zaidi nyuma, yani Yanga beki yao sio nzuri sana, ndio maana niliongeza sasa yani striker mmoja, yani nikawaforce zaidi, na ndio maana wametoa chance nyingi yani za kuruhusu sisi kuwatia goli.
Mnaelekea
Unasema kipindi cha kwanza mlizidiwa, labda katika eneo lipi zaidi ambapo wewe umeona kuna makosa kiasi?
Bila shaka tumejionea sie wenyewe, yani mwanzo Yanga walitumaintain zaidi kwenye sehemu ya kiungo, ndio maana tulifanya sabu na ile sabu kuifanya tu, na ndio maana tumejionea yani tuliwazidi Yanga na hadi tukascore goli mbili.
Ya, mimi naitwa Kaunda Mohamed. Ni mshabiki wa Polisi Tanzania. Naishi Kilimanjaro hapa Moshi. Tukizungumzia mchezo wa leo, vijana wamepambana, japo maamuzi ya muamuzi ndio huwa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tumepokea mikono miwili hii sare ambayo imepatikana leo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tulikosea kipindi cha kwanza, mabeki walifanya uzembe kidogo, wakatuadhibu. Tukaenda half time, tukajipanga. Kocha akazungumza na wachezaji. Nadhani baada ya kuingia kipindi cha pili mliona vijana walikuwa na pesi, wana shauku ya kutafuta goli, na tunamshukuru Mungu tukafanikiwa kusawazisha goli. Ndio hivyo tumepokea matokeo ya sare.
Unazungumziaje lile goli kutoka hapo? Unazungumziaje bao la kwanza ambalo limekataliwa?
Ya lile tunamwachia mwamuzi kwa sababu yeye ndo aliamua kwamba anasema mfungaji kabla hajafunga alikuwa amefanya makosa. Kwa hiyo refa ndo mwamuzi kama anavyosema, yeye ameamua kwamba lile sio goli. Tunapokea, hatuwezi kulalamika kwa sababu tayari ishatokea na tayari matokeo ni 1-1, hata ulalamike mwisho.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.